Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Suleiman Jaffo amekerwa na ukusanyaji wa mapato katika hospitali ya wilaya ya Misungwi. Akizungumza katika ziara ya kikazi hospitalini hapo Disemba 15, Waziri Jaffo amesema mapato yanayokusanywa katika hospitali hiyo yanafaa kukusanywa na vituo vya afya au zahanati.
Weka mifumo hospitali zote una range, maanake sasa hivi wengine wana average collection, ukichukua na mipato mingine ya CHF ni wengine wametoka milioni 24 wanaenda mpaka milioni 30. Unapotengeneza hospitali ya wilaya ya Misungwi, this correction, ndio maana nauliza maswali yangu nilikuwa na maana makusudi, najua lazima kuna mfumo na divert mapato kutoka katika mapato halisi. Na ndio maana nilikuwa sio nakuuliza, nilikuwa najua lazima kuna kitu. Umeniambia milioni 4, najua kuna kitu hapo kinasababisha mapato hayawi tracked katika mfumo. Sasa hii ni moja, mtu anaingia katika mfumo, alafu huyu ameandikwa, maanake huyu hajaingia katika mfumo the same day, alafu hujui ni nani mwingine hata humu wa kuingizwa, lakini kimegongwa muhuri wa nini? Wa pay. Maana yangu nini? Medical officer in charge. Hapa mna kazi kubwa ya kufanya katika ukusanyaji wa mapato. Ninapokuja tena kwa mara ya pili, nataka nijue kwamba actual correction ya hospitali hii ya Misungwi, kwa sababu ni hospitali ambayo mimi naona imenakusanya mapato ya chini kabisa, hata japokuwa najua Wasukuma saizi wanalima saizi, lakini sio sababu kwamba mapato hayafanyiki, watu wanaendelea kubwa. Kwa hiyo kuna diversion kubwa sana, mkuu wa wilaya, diversion kubwa sana ya mapato katika hospitali hii.
Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Marcelina Kiemi ameelezea sababu za kukusanya kiasi hicho cha mapato kwamba ni kutokana na mfumo uliofungwa kutofanya vizuri, hali inayosababisha watumishi kushindwa kuutumia.
Yanaonyesha kwamba yameshuka kidogo, kwa sababu tuna wateja tunaopata wengi zaidi ni wazee, watoto na kina mama wajawazito ambao wao ni exemption. Kwa hiyo unakuta wanaolipia ni wachache.
Okay.
Lakini kwa nyongeza mheshimiwa, na season hii saizi watu ni kilimo, hata namba ya wagonjwa hapa hospitali imepungua kwa
Imepungua.
Okay.
kipindi hiki kwa sababu ya kilimo.
Kwa hiyo watu wako shambani. Kwa hiyo wakinani wakiumwa wanatumia dawa za Kisukuma.
Ndio hivyo mheshimiwa.
Maana kilimo ina maana au kilimo kinafanya is a backup mpaka azidiwe ndo anakuja.
Mpaka wazidiwe sana ndio wanakuja.
Okay, sawa. Kwa hiyo nitaka kujua tu kutoka medical nani officer in charge. Ukiangalia mwanzo kabla ya mifumo na sasa hivi mna tofauti au hamna tofauti
Tofauti kwa maana ya makusanyo.
ya makusanyo? Yes.
Tofauti tunafikiria mfumo ukitengemaa vizuri unaweza ukawa mfumo unaosaidia sana, unaweza kukawa na tofauti, lakini kwa sababu mfumo kuna baadhi ya vitu havijakaa vizuri kwenye system, mfumo unaonekana uko slow.
Uko slow.
Na wagonjwa wanakuwa kama wanaonekana wanachelewa
Kwa nini uwe slow?
kwa sababu watu hawajazoea kwanza, watumishi hakutumia mfumo, kwa hiyo unakuta spidi jinsi siku zinavyozidi inaongezeka, lakini kwa mwanzo inachukua muda kidogo.
Okay, kutumia. Inakuwa ndogo. So kwa at least kama mnapata improvement katika kunani
Yeah.
Katika ziara hiyo pia Waziri Jaffo ametembelea ujenzi wa maabara na mabweni atakayotumika na wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari Misasi, ambapo amepongeza uongozi wa shule hiyo kwa kufaulisha wanafunzi wengi kuliko hata shule kongwe nchini.
kubwa inayofanyika hapa. Ni miongoni mwa shule chache nilizozitembelea ambayo performance yake imekuwa ni nzuri sana. Mko walimu wangapi mkuu?
Tuko 28
Mko walimu 28.
na 8
Walimu 28 mwaka huu 2017 vijana waliopata division 1 walikuwa ngapi?
7
7. Division 2 na division 3 wote walioenda kidato cha tano ni wanafunzi wangapi?
45.
45.
Yes.
Naweza nikaita nikasema hii ni miongoni mwa shule special sana kwa shule ya level kama hii, lakini imeweza kutoa 1 7, si umeelewa?
Yes.
Imetoa 1 7, inakaribiana na Dodoma Sekondari, shule kongwe ya miaka mingi iliyotoa 1 ngapi? 12, 1 14. Nyie mmetoa 1 7, lakini vijana wanaoenda kidato cha tano ni vijana 40, 45.
Na 5.
Niseme shule hii walimu mmefanya kazi kubwa sana.